Garissa, tuangazie yanayojiri huko Garissa, kwani Jumuiya ya Umoja wa Ulaya ikishirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali imebuni mikakati ya miaka 5 itakayosaidia vituo vya masomo ya kiufundi katika kaunti hiyo kupata ufadhili kutoka kwa wahisani.
Vituo hivyo vinajumuisha Dadaab, Bura na vingine viwili katika mji wa Garissa. Faisal Abdurrahman anatujuza zaidi.
Naam, shukran sana. Umoja wa Ulaya ikishirikiana na mashirika isiyokuwa ya serikali ikiwemo wakfu ya Aga Khan wameweza kufanya kongamano na wanafunzi kutoka chuo cha ufundi ili kuhakikisha kuwa wanaweza kuja na mkakati kabambe ya jinsi ya kuwasaidia wanafunzi hawa ambao wanasoma chuo cha ufundi kutoka eneo la Dadaab, Fafi na vile vile kaunti ya Garissa. Nitaweza tu kulizungumza na Ahmed ambaye ni msimamizi wa mradi aweze tu kutueleza jinsi mambo ilivyo katika kongamano hili. Ahmed, karibu.
Asanteni. Siku ya leo tumejumuika pamoja na wanafunzi, viongozi na walimu wa chuo cha mafunzi, na kuna program tulikuwa tunaendelea kwa muda miaka 3 ambayo ni kusaidia vijana kuwa na skills ambao wanaweza jitegemea kimaisha, na wakfu ya Aga Khan kutoka usaidizi ya European Union iko karibu kukamilika, imebaki miezi 3 kabla tumalize, na sisi tuko na matumaini kwamba tuwache hizo institutions wakiwa bado wanaendelea. So tumekuja leo kupanga na kutengeneza mikakati ama kitu inajulikana kama strategic development ambayo itasaidia wao kwa muda baada ya wakfu ya Aga Khan ama viongozi ama organizations wengine maybe wajitoe kutoka usaidizi. So tuko na walimu instructors ambao wanajua changamoto na shida ambao wanapitia hizo mashule, na tuko na pia viongozi kutoka kaunti wa Garissa ambao pia walikuwa wanatusaidia kwa hiyo miaka 3 kwa hiyo program. So siku ya leo ni kuangalia vile wataendelea baada ya Aga Khan kujitoa, lakini bado tunatarajia program zingine zitatoka kusaidia, kwa sababu sisi tunaamini kwamba vijana wanahitaji usaidizi wa kila mtu ya kujitengeneza maisha yao ya baadaye, na ni jukumu kubwa kwa kila mtu kupatia mkono kwa usaidizi wao.
Shukran sana. Naam, Nimrod, ulivyosikia ni kwamba tu kongamano ya siku hili ni ambayo imewajumuisha walimu na wanafunzi na wakuu kutoka Umoja wa Ulaya na vile vile wasimamizi kutoka Aga Khan ni kwamba lengo na madhumuni ya siku ya leo ni kuchapisha azimio na mkakati ambao itaweza kudumu kwa miaka 5 zijazo ili kuhakikisha kuwa vyuo hivi vya ufundi vitaweza kuendelea na wanafunzi kujua na kupata ujuzi tofauti tofauti kulingana na jinsi mambo yanavyokwenda katika vyuo hivyo. Kutoka kwangu hapa sina la ziada na kurejesha studioni.